Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, ayuha al-hadirun, ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa mapenzi yake makubwa kutujalia kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema katika neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika muda huu, ni hii neema ya kujaliwa kuiswali swala ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa sana, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ambao hawakuona umuhimu wa kuacha mapumziko yao, kuacha kazi zao, wakaja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Waislamu wenzao, wao wakaendelea na starehe zao na mapumziko yao na kazi zao. Lakini mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki ya kuidiriki swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna ambao waliweka nia kwamba utakapofika muda wa magharibi nami nitakwenda msikitini kuidiriki swala ya magharibi kwa jamaa, lakini kwa dharura mbalimbali ambazo zimewapata hawakuweza kufanya hivyo, hawakuweza kuihudhuria swala hii na kuidiriki. Ima wengine wamekuwa ni wagonjwa, ima wengine tayari wanasubiri kuzikwa, wameshaondoka, wameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia na akatufanyia wepesi tukaidiriki swala hii ya magharibi kwa jamaa, kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubaki katika kikao hichi cha kheri, vikao ambavyo huwa havipendwi na nafsi, vikao ambavyo huwa havipendwi na shaitani. Inapofikia mahala Muislamu amepambana na nafsi yake akaishinda, akahudhuria na akabaki katika vikao kama hivi, kwa hakika hiyo pia ni neema, na kwa neema hiyo anatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi huwa haipendi kukaa katika vikao kama hivi vya kheri, haipendi. Lakini vile vile shaitani huwa hapendi kuwaona Waislamu wamekaa wanapata faida kwanza ya Faida ya kukaa itikafu kama alivyosema Sheikh Ramadhani hapa kwamba unapobaki msikitini unaweka nia ya kukaa itikafu mpaka kipindi cha Isha, unaendelea kupata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile unaendelea kupata faida ya ukumbusho ambao utakuwa unakumbushwa. Kwa hiyo vitu kama hivi sheitani hapendi kumuona Muislamu anahudhuria katika vikao kama hivi. Anapenda kumuona Muislamu anahudhuria katika vikao vingine ambavyo havina maana. Leo Muislamu anaweza akakaa katika vikao ambavyo havina maana, vikao ambavyo haiwezekana pia anapata madhambi, lakini watu watalinganiana na kukumbushana na kuitana ya kwamba twende kwenye kikao fulani. Leo angalia pale panapokuwa kuna mpira, watu wanavyokumbushana na watu wanavyopigiana simu kwamba leo ni siku ya mpira, timu fulani na timu fulani wanacheza, hivyo tuwahi mapema. Watu wanakumbushana katika mambo kama hayo, lakini hawakumbushani kwamba leo kuna muhadhara msikitini, hebu tuwahi mapema kwa ajili ya kwenda kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kwenda kusikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa ajili ya kwenda kusikiliza maneno ya dini kwa ujumla. Kwa hiyo Muislamu anapoishinda nafsi yake, lakini pia akamshinda shaitani, akabaki katika vikao kama hivi, hii ni neema, na kwa neema hiyo anatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibba, tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana mambo ambayo yanahusiana na dini yetu. Ukumbusho ni kitu cha msingi sana. Ukumbusho ni kitu cha muhimu sana. Pale alipoamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah kwa kuambiwa ya kwamba wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa wale wenye imani. Wale wenye imani ndio wanaoona kwamba vikao kama hivi vina kheri, lakini wale wenye imani ndio ambao wananufaika na ukumbusho wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu kama hana imani hawezi kuona kikao hichi kina umuhimu kwake yeye, hawezi kukaa katika kikao kama hichi kwa sababu ya kutokuwa na imani. Lakini mtu mwenye chembechembe ya imani anajua umuhimu wa vikao kama hivi, kwamba niko hapa kwa ajili ya kukumbushwa, niko hapa kwa ajili ya kupata faida, kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu ambao wananufaika na ukumbusho huu ni wale watu ambao wana chembechembe ya imani. Hao wenye chembechembe ya imani ni akina nani? Man humul mu'minuna alladhina yantafi'una bidhikri llah subhanahu wa ta'ala. Hao waumini ambao wananufaika na utajo wa Allah, wananufaika na mawaidha, wanaona mawaidha ni kitu cha msingi sana kwa wao. Ni waumini wa namna gani? Ni watu wenye sifa gani? Waumini ni watu ambao wana sifa maalumu, lakini sifa hizo ni zipi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah subhanahu wa ta'ala anatutajia sifa za watu wenye imani. Anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao huingia hofu kwamba ametajwa Allah subhanahu wa ta'ala, ametajwa yule ambaye ndiye anayetupa pumzi, ametajwa yule ambaye ndiye anayeturuzuku, ametajwa yule ambaye ametupa uhai. Wanakuwa wana hofu, wanakuwa na uoga wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sifa ya kwanza ya muumini wa kweli. Muumini wa kweli ni yule ambaye anapotajwa Allah moyo wake unaingia hofu, unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sifa ya pili, Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na pindi wanaposomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, waumini wa kweli, aya hizo zadatuhum imana, aya hizo zinawazidishia wao imani. Na kuzidi imani ni pale ambako mu'min akiambiwa kwamba anatakiwa kutekeleza jambo kadhaa, anakuwa ni mwenye kulifanya, anatakiwa kuliacha jambo kadhaa, anakuwa ni mwenye kuliacha. Huko ndio kuzidi imani ya muumini. Kwa sifa ya muumini wa sawasawa ni yule ambaye anaposomewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala au anaposomewa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, maneno hayo yanamzidishia yeye imani. Sisi ahlu sunna wal jamaa tuna imani ya kwamba imani huwa inazidi na huwa inapungua. Yazidu bitaa, imani huwa inazidi kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Imani huwa inazidi kwa kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia imani huwa inapungua pale unapomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, imani yako inapungua. Ukiendelea kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo imani yako itakavyoendelea kupungua. Inafikia mahala mtu hana imani, hasikii aya wala hadithi, hasikii chochote, maneno ya maulama hasikii, kwa sababu tayari moyo wake hauna imani hata kidogo. Lakini mtu mwenye imani ya sawasawa anaposomewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Allah huwa yanamzidishia imani. Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, wa ala rabbihim yatawakkalun, waumini wa kweli ni wale ambao wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo. Anapopata jambo jema, anajua jambo hili amelikadiria Allah subhanahu wa ta'ala, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile anapopata misukosuko, anapopata mitihani katika maisha yake, anajua mitihani hii na misukosuko hii imeletwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anasubiri, anaendelea kumuomba Allah amuondoshee mitihani hiyo, au anapita katika njia sahihi ya kuweza kuondolewa mitihani kama hiyo, inakuwa ni kheri kwake yeye. Kwa hiyo muumini wa kweli ni yule ambaye anamtegemea Allah katika kila hali. Lakini mtu ambaye hana imani, anapopata misukosuko anaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Misukosuko hii ambayo ninayo imesababishwa na mwanadamu au ni kadari ya Allah? Na siku zote bwana, washirikina hawasemage kwamba hii ni kadari ya Allah, kwa hiyo wewe endelea kumuomba Allah kuondolea mtihani huu. Ataambiwa mtihani huu umesababishwa na fulani, mtihani huu umeletwa na ndugu yako wa karibu. Sababu wao kazi yao ni kuwagombanisha watu na kuhakikisha Waislamu hawaelewani. Lakini muumini wa sawasawa ni yule ambaye anamtegemea Allah katika kila jambo. Hii ni sifa ya tatu ya muumini wa kweli. Sifa ya nne ya muumini wa sawasawa, alladhina yuqimuna salata, waumini wa kweli ni wale ambao wanasimamisha swala tano. Anafahamu ya kwamba mimi kama Muislamu natakiwa kuswali swala tano, sio anaswali swala moja kwa siku, zingine anaziacha, au anaswali swala tatu zingine anaziacha, au haswali kabisa. Huyu si muumini wa sawasawa. Muumini wa sawasawa ni yule ambaye anasimamisha swala tano katika kila siku, na kama ni mwanaume anasimamisha swala tano msikitini kwa jamaa. Na swala hili la kuswali ni gogoro kubwa katika familia zetu. Katika familia nyingi ukikuta baba anaswali, mama haswali. Ukikuta mama anaswali, baba haswali. Ukikuta baba na mama wanaswali, watoto hawaswali. Ukikuta watoto wanaswali, wazazi hawaswali. Hili ni gogoro katika jamii yetu, na namna ya kuondoa gogoro hili ni watu walinganiane na watu wapeana nasaha kuhusiana na umuhimu wa swala. Swala jamani, katika Uislamu ina ikhtilafu ya madhehebu. Mambo mengine, kuna baadhi ya mambo kweli watu wanakhtalifiana, na unapomueleza mtu anakuambia bwana, mimi siko kwenye hayo madhehebu, madhehebu yangu sio hayo.
Anachoropokea kwenye upande wa madhehebu. Je, kwa upande wa swala jamani, kuna dhehebu ambalo linasema swala si lazima kwa Muislamu? Kuswali swala tano si lazima kwa Muislamu? Kuna dhehebu linasema hivyo? Hebu nisaidieni, wala labda mimi sijalisikia. Kuna dhehebu ambalo linasema kwamba kuswali swala tano si lazima? Madhehebu yote ya Kiislamu yanasema kuswali swala tano ni lazima kwa Muislamu. Kwa muumini wa kweli, muumini wa sawasawa ni yule ambaye anasimamisha swala tano. Na kama ni mwanaume anasimamisha swala tano msikitini. Lakini kama unaswalia nyumbani bado kuna gogoro hapa. Kama unaswalia nyumbani huko ni kukhalifu maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, law annakum sallaitum fi buyutikum, kama nyinyi mtaamua kusali katika majumba yenu, la taraktum sunnata nabiyikum, mtakuwa mmeacha maelekezo na mafunzo ya mtume wenu. Walau taraktum sunnata nabiyikum, kama itafikia mahala mkaacha mafundisho na maelekezo ya mtume wenu, la dhalaltum, mtapotea. Kwa hiyo watu wanaoswali katika majumba yao hawaswali swala za jamaa misikitini, hawa wamepotea. Tunatakiwa tuswali swala za jamaa misikitini, ndugu zangu katika imani. Kama mtu ni mgonjwa, hiyo ni dharura, lakini hauna dharura ya kisheria, Muislamu anatakiwa kuswali swala ya jamaa msikitini. Kwa hiyo miongoni mwa sifa za waumini wa kweli, waumini wa kweli ni wale ambao wanasimamisha swala tano. Hiyo ni sifa ya nne ya muumini wa sawasawa. Sifa ya tano ya muumini wa kweli, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tumewaruzuku wanatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanatoa sadaka zao kuhakikisha nyumba za Allah zinakuwa katika mandhari nzuri. Wanatoa sadaka zao kuhakikisha dini ya Allah inakwenda mbele. Wanajitolea mali zao kwa ajili ya kuilinda na kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dini inahitaji pesa. Dini hii haiwezi kwenda kama hakuna pesa. Kwa hiyo waumini wa kweli ni wale ambao wanajitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja sifa hizo akasema, ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli wenye sifa hizo tano, hao ndio waumini wa sawasawa, hao ndio waumini wa kweli. Na kwa hakika tujipambe na sifa hizo ili na sisi tuwe katika waumini wa kweli. Hiba zangu katika imani, muhadhara wetu wa leo una kichwa cha habari kinachosema haqqul muslimi ala almuslimi, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Niwaulize swali, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni ngapi jamani? Haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni ngapi? Kam? Ni ngapi? Tano. Allah kulipe khair. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume anasema haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni tano, kama alivyosema al-akhi hapo. Haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni ngapi jamani? Ni tano. Ya kwanza Mtume anasema raddu salami, kuitikia salamu. Ya kwanza hiyo. Ya pili, wa iyadatul maridhi, na kumtembelea mgonjwa. Ya tatu, wattibai aljanais, na kufuata jeneza. Ya nne, wa ijabatu da'wa, na kuitika wito wa Muislamu mwenzako amekuita, unatakiwa kuitika wito. Ya tano na ya mwisho, watashmitul atis, na kumwombea dua aliyepiga chafya. Mutafaqun alayhi. Hadithi hiyo wameipokea maimamu wawili, Imam Bukhari na Imamu Muslim. Tukianza kuziangalia haki hizi moja baada ya nyingine, tumeona Mtume sallallahu alayhi wasallama Baada ya kutuambia haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni tano, ameanza kutaja haki ya kwanza kabisa ni raddu salami. Ni kufanya nini? Kuitikia salamu. Muislamu mwenzako anapokusalimia ni wajibu kwako wewe kuitikia salamu. Na salamu inayokusudiwa hapa jamani ni salamu ya Kiislamu. Ni salamu ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na salamu hii ni ibada. Na hii salamu ndio inatakiwa ianze kabla haujaanza salamu nyingine. Anza kumsalimia Muislamu mwenzako, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha kama kuna mengine yataendelea, umeamkaje, unaendeleaje, habari za mchana. Lakini salamu hii kwanza itangulie. Mashekhe walipoanza mwanzo mwanzo kabisa katika miaka ya 80 na kitu hapo mpaka miaka 90 hapo, kufundisha na kuwaelekeza watu kurudi katika suna, na ikafikia mahala mpaka na watoto pia wakafundishwa. Unapokutana na mzazi wako unaanza kumsalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto wakaanza kuwasalimia wazazi wao kwa salamu hiyo. Watu wakaanza maneno, kuna dini imekuja, dini mpya, dini ya salamu alaikum. Na wanaosema maneno hayo ni Waislamu, kwamba siku hizi imekuja dini mpya bwana ya salamu alaikum. Na watu wakaanza kupiga vita misimamo hiyo. Na mtoto anaposalimia inaonekana kwamba mtoto huyu hana adabu. Yaani wewe badala kuniambia shikamoo unaniambia salamu alaikum, huna adabu. Siku hizi huko madrasa mnafundishwa kutokuwa na adabu na mnafundishwa kutowaheshimu watu wazima. Inaonekana heshima ni kumwambia mtu shikamoo, hiyo ndio heshima. Heshima bwana ni kusalimiwa kwa salamu ya dini, assalamu alaikum. Wazee walileta shida, wazazi walileta shida, walezi walileta shida, na wengine walikuwa wakiwachapa watoto wao, huna adabu. Wewe unatakiwa kuniambia shikamoo, kisha ifuatie hiyo salamu alaikum. Mwingine anamwambia sitaki kabisa kusikia hiyo salamu alaikum. Salamu alaikum ni kule msikitini au kule madrasa, hapa nyumbani ni shikamoo. Ni Waislamu hao, na walikuwa wana msimamo huo. Lakini kutokana na watu kuendelea kuelimishwa umuhimu wa salamu hii, ikafikia mahala watu wakaelewa. Leo kuna watoto wengine hawajui shikamoo. Unapomwambia mwambie huyu shikamoo, anashangaa hii shikamoo ni kitu gani? Watoto wa hivi sasa, watoto ambao wanasoma madrasa hivi sasa wanashangaa kwamba shikamoo ni nini. Lakini zamani walikuwa wanashangaa asalamu alaikum ni nini. Lakini haya baada ya mashekha kufundisha na kuwaelimisha watu umuhimu wa salamu hii, watu wakarudi katika salamu hii, wakawa wanasalimia asalamu alaikum. Kwa hiyo mambo ya shikamoo yamekwisha, mambo ya shikamoo hayapo tena, yameisha na yaendelee kumalizika. Bado wakoloni wako, wakoloni wachache sana, wazee wakoloni wale wanataka waanze kusalimia kwa shikamoo, ndipo salamu alaikum ije baadaye. Inaonekana kwamba hii ni salamu ya baadaye, baada ya salamu za kienyeji, lakini salamu hii ndiyo inayotakiwa ianzwe. Ndugu zangu katika imani, wasalamu bimaana duai, na unapomsalimia mtu salamu ya kidini, assalamu alaikum, maana yake unamuombea dua yule ambaye unamsalimia, unamuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bisalamati min kulli afa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akusalimisha na majanga. Hivi kweli mtu akilifahamu hili, kuna siku kweli atakubali kuambiwa shikamoo? Salamu ni dua, naombewa dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anisalimisha kutokana na majanga, Allah anisalimisha kutokana na matatizo, Allah anisalimisha kutokana na mitihani. Ni dua naombewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha qulta li shakhsin, unaposema kumwambia mtu Muislamu, Assalamu alayka. Fahadha yani annaka tad'u lahu bi anna Allah yusallimuhu min almarad. Hapo ni kwamba unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsalimishe yule ambaye unamsalimia, amsalimishe na maradhi. Maradhi yamekuwa ni mengi. Unaposalimiwa salamu ya kidini, anayekusalimia anakuombea dua kwa Allah, Allah kusalimisha na maradhi. Yusallimuhu min aljunun, unamwombea mwenzako Allah amsalimishe na wenda wazimu, Allah kusalimishe na uchizi. Wenda wazimu ni magonjwa yapo. Mtu alikuwa ni mzima, mara baadaye unamuona anazungumza mwenyewe tu. Huyu jamaa amepatwa na nini mpaka hivi sasa anazungumza mwenyewe? Tayari ameshapatwa na umajununi, amepatwa na uenda wazimu. Kwa unapomsalimia mwenzako assalamu alaikum, unamuombea kwa Allah, Allah amsalimishe na uenda wazimu. Yusallimuhu min sharri nasi, unamuombea muislamu mwenzako Allah amsalimishe kutokana na shari za watu. Kuna watu ambao ni washari, kila siku anakuombea mabaya, kila siku anakufanyia mabaya, kila siku yeye anakuwa ni mtu wa shari. Kwa unapomsalimia mwenzako unamuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amsalimishe na shari za watu, amkinge na shari za watu. Yusallimuhu min almaasi, unapomsalimia muislamu mwenzako salamu ya Kiislamu unamuombea kwa Allah, Allah amsalimishe na maasiya, Allah mkinge na madhambi, Allah mkinge na kufanyaji wa makosa. Wa amradhi alqulubi, na unamuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah msalimishe kutokana na maradhi ya moyo. Moyo huu una maradhi mengi. Moyo huu una maradhi ya husda, na katika maradhi ya moyo hakuna maradhi mabaya kama vile maradhi ya husda. Husda maana yake nini jamani? Tunaposema mtu huyu ana husda, huyu husda maana yake nini? Husda maana yake ni nini? Naam, roho mbaya. Husda maana yake ni kutamani neema alionayo Muislamu mwenzako imuondokee. Yaani unapomwona Muislamu mwenzako leo ana neema hii, wewe unaumia. Unapomwona amejaliwa neema nyingine na Allah, wewe unakereka. Unapomwona amepewa neema fulani unachukia, na mpaka wakati mwingine unaumwa. Kwa nini huyu anapewa hizi neema? Huyu ni hasidi, ni mtu mbaya. Na katika maradhi mabaya ni maradhi ya husda. Maradhi mengine unaweza ukaumwa na maradhi mbalimbali, ukaumwa mpaka na kensa ambayo watu wanaiogopa. Lakini kensa ukishafariki basi ile kensa haiendelee kufanya kazi tena. Lakini maradhi ya husda yatakumaliza ukiwa hai, na utakwenda naye kaburini na utafufuliwa nayo siku ya Kiyama na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hautayaepuka maradhi haya kama hukuyaacha hapa duniani, kama haukutubia kutokana na maradhi ya husda, utafufuliwa na husda yako. Husda ni maradhi mabaya. Hivyo Muislamu mwenzako anapokusalimia assalamu alaikum, anakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akusalimisha na maradhi ya husda, lakini vile vile akukinge na maradhi ya husda. Kama kuna mtu ana husda na wewe, basi Allah akukinge na husda yake. Lakini pia yusallimuhu minan nari, salamu ni kumwombea Muislamu mwenzako Allah amsalimisha na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, salamu ni dua ambayo wanaombeana Waislamu. Waislamu wanatakiwa kusalimiana. Katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, Abdullah ibn Amr anasema anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ayul islam khair. Mtu mmoja Alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ni Uislamu upi ambao ni bora? Mtu akifanya jambo gani atakuwa na Uislamu ambao ni mbora? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu huyu bwana akamwambia, Uislamu ambao ni bora, tut'imu at'ama, ni wewe kulisha chakula. Unaandaa chakula ambacho hakina mnasaba wa jambo lolote. Leo bwana lunch ni kwangu, leo bwana chakula cha jioni ni kwangu, leo bwana chai ni kwangu. Unawakaribisha Waislamu wenzako kwamba leo karibuni chakula nyumbani kwangu. Kwa hiyo Uislamu uliokuwa bora ni tut'imu at'ama, ni kulisha chakula, wa taqra'u salama, na kumsalimia ala man arafta, mtu ambaye unamfahamu, wa man lam ta'rif, na yule ambaye humfahamu lakini ana nembo na alama ya kuonyesha kwamba huyu ni Muislamu, msalimie. Huo ndio Uislamu ambao ni bora. Muttafaqun alayhi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ametueleza Uislamu ambao ni mbora ni kufanya mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza ni kulisha chakula. Jambo la pili ni kumsalimia unayemfahamu na hata usiyemfahamu, mtolee salamu. Lakini leo hii Waislamu wengi wanakuwa hawasalimiani biauhal asbabi, kwa sababu ambazo hazina maana. Mtu anakupita tu hata kukupa salamu hakupi salamu, hakusalimii. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha ya kwamba Uislamu uliokuwa bora ni pamoja na kutoleana salamu. Ndugu zangu katika imani, wasahabatu radhiyallahu anhum, na maswahaba radhi za Allah ziwe juu yao, idha saalu rasula sallallahu alayhi wasallam, wanapomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam fi mithli hadhihi al-as'ila, mfano wa maswali kama haya, la yuriduna mujarrad al-ilm, hawakusudii kutaka kujua tu, wa inma yuriduna al-amala, isipokuwa wanakusudia kujua na kuyafanyia kazi. Fa idha qala, Mtume atakaposema khairul islami kadha wa kadha, Uislamu ambao ni bora ni kufanya jambo fulani na jambo fulani, fa'aluhu, wao wanakuwa ni wenye kuyafanya mambo hayo. Watasabaqu ilaihi, na wanashindana kuyafanya mambo hayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yameelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yamefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanakuwa ni wenye kushindana katika yale ambayo wamefahamishwa na kufundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hakadha yanbaghi lisaili, na hivi ndivyo inavyotakiwa kwa muulizaji, alladhi yasalu alalim, muulizaji ambaye anamuuliza mjuzi, wayastaftihi, na anamtaka fatwa, anamuomba fatwa kuhusiana na jambo fulani, ayanwiya biqalbihi, muulizaji anatakiwa anuie katika moyo wake, annahu idha dallahu ala alkhair, kwamba atakapoonyeshwa khairi, atakapoonyeshwa jambo zuri, fa'alahu, atalifanya, kama kana daabu sahaba, kama walivyokuwa tabia ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Ndugu zangu katika imani, wasalamu mashru'un baina almuslimina, salamu ni jambo la kisheria katika Waislamu. Ma'murun biifshaihi, ni jambo ambalo limeamrishwa lienezwe. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtaingia katika pepo ya Allah mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtoamini mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in, hivi nisikufahamisheni jambo, idha fa'altumuhu, pindi mtakapolifanya jambo hilo, tahababtum, mtapendana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Afshu salama bainakum, toleaneni salamu kati yenu, fanyeni hivyo. Kwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala hatutoipata mpaka tuwe na imani, na haiwezekani tukawa na imani mpaka tupendane. Mtume akatufahamisha jambo ambalo tukilifanya itakuwa ni sababu ya kupendana. Jambo hilo ni nini jamani? Ni kutoleana salamu, ni kusalimiana. Haya ni maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi nyingine ya Abu Yusuf Abdullah ibn Salami radhiyallahu anhu anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ya ayuha nasu, enyi watu, afshu salama, toleaneni salamu, salimianeni, wa at'imu at'ama, na lishaneni chakula, wasilul arhama, na ungeni udugu, sallu bil-laili wan-nasu niyam, na swalini usiku na hali ya kuwa watu wengine wamelala. Mkifanya hivyo, tadkhulul jannata bisalami, mtaingia katika pepo ya Allah kwa amani kabisa. Rawahu Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anatufundisha mambo ambayo itakuwa ni sababu ya sisi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza kabisa akasema, afshu salama, toleaneni salamu, salimianeni. Jambo hili litakuwa ni sababu ya nyinyi kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili, wa at'imu ta'ama, na lishaneni chakula. Jambo hili pia ni sababu ya sisi kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. La tatu akasema wasilul arhama, na ungeni udugu. Kama udugu ulikuwa umekatika, uungwe haraka. Watu wamekosana, basi wasameheane, wafanyiane sulhu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu ambao wana maugomvi ya milele. Kuna watu ambao wana tabia za Kiyahudi. Chuki ya milele ni tabia ya Mayahudi. Ugomvi wa milele wa siku zote ni tabia ya Mayahudi. Muislamu atakuwaje na ugomvi wa milele? Muislamu atakuwaje na chuki na mwenzako, chuki ya milele? Tena wakati mwingine ni watu ambao wamezaliwa na baba mmoja na mama mmoja, lakini wana uadui wa hatari, hawaelewani. Hawa watu wataipataje pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni ngumu. Kama mmetetana, kama mmegombana, si msuluhishane, yamalizeni. Uislamu unafahamu kwamba kuna kuteta, Uislamu unafahamu kwamba kuna kukoseana, lakini tukapewa na sheria kwamba isizidi siku tatu watu wawe ni wenye kusameheana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa miongoni mwa mambo ambayo yatatusababisha sisi kuingia peponi ni kuunga udugu pale udugu unapokatika. Na la nne na la mwisho, Mtume akasema wasallu binnas wasallu billaili, na swalini usiku, wannasu niyam, na watu wengine wakiwa wamelala. Ni jambo gumu sana, ni kipindi kigumu sana kuacha usingizi wako, kuacha kitanda chako, ukaamka ukaanza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo gumu, lakini huo ndio utukufu wa Muislamu. Siku moja Jibrilu alayhi salam alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallama akamweleza mambo mengi. Miongoni mwa mambo ambayo alieleza Jibrili kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimwambia sharaful mu'mini qiyamuhu billayl, utukufu wa Muislamu ni kisimamo chake cha usiku. Kusimama usiku kuna malipo makubwa. Kisimamo cha usiku kina thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa miongoni mwa mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya sisi kuingia katika pepo ya Allah ni kisimamo chetu cha usiku. Yani hapa Unaweza ukakuta kwamba tangu Ramadhani imemalizika, yawezekana hatujasimama usiku, isipokuwa labda watu wachache sana. Tukilala mwanzo wa usiku mpaka tutakuja kuamshwa na adhana ya subuhi. Mtu hajaamka usiku hata mara moja. Kutokuamka usiku na kumwabudu Allah si jambo jema. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba fulani, la takun ka fulani, usiwe kama fulani. Fulani alikuwa anafanyaje? Kana yaqumu billail, alikuwa anasimama usiku, thumma taraka, ikafikia mahala akaacha, akawa si mwenye kuamka usiku. Hii si tabia njema, si tabia nzuri. Muislamu anatakiwa awe na tabia ya kuamka usiku akaswali hata rakaa mbili, amke usiku akaswali hata rakaa chache. Lakini siku zote wewe hauamki hata mara moja ukaswali, hii si tabia nzuri. Kwa miongoni mwa mambo ambayo yatatuingiza katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kisimamo cha usiku. Ndugu zangu katika imani, haki ya kwanza ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kuitikia salamu pale atakaposalimiwa. Kusalimia ni suna, si ndio jamani? Kumpa mwenzako salamu ni suna, lakini kuitikia ni wajibu. Unaposalimiwa ni lazima uitike. Thaniyan, haki ya pili ambayo ameitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama ni iyadatul maridh, ni kumtembelea mgonjwa. Kumtembelea mgonjwa ima awe amelazwa hospitalini au anaumwa yuko nyumbani, mtembelee Muislamu mwenzako. Lakini leo watu wengi tunaishi hapa mjini, lakini tunakutana misikitini, lakini hata kujua kwamba huyu anaishi wapi, anakaa wapi, watu hawajui. Mbaya zaidi, mpaka hata maimamu wao, mpaka hata viongozi wao hawajui wanakaa wapi. Ni vyema kufahamu. Wakati mwingine mtu ataumwa ili upate thawabu ukamsalimia nyumbani, lakini pia anapokuwa amelazwa hospitalini vile vile una haki ya wewe kwenda kumwangalia, ni haki yako. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama ameeleza kuna thawabu na malipo makubwa kwa mtu kwenda kumsalimia na kumjulia mgonjwa hali. Na hili la kutembelea wagonjwa tumezidiwa na jamaa hawa wa kushoto. Ukienda katika makanisa mengi ukienda katika mahospitali mengi utawakuta wako wanapita kwa mgonjwa mmoja hadi mwingine. Unaumwa na nini? Watamuombea, kama ni maombezi yao yale watamuombea. Wakati mwingine watamuuliza vipi, una bili yoyote unadaiwa? Yeye na bili wanamlipia. Na watu wengi wameritadi kwa kupitia swala hili. Yaani leo wamekuja manaswara kumsalimia na kumjulia hali. Wamekuja asubuhi, mchana wamekuja tena, jioni wamekuja tena, siku nzima Waislamu hawajaja. Kama watakwenda ni wale ndugu zake wa karibu, lakini hawa manaswara wanakwenda kwa wingi. Yaani yule kiongozi wao anaondoka na maamuma wake wale na wale anaowaongoza wanakwenda kundi la kutosha kwa ajili ya kuwajulia hali wagonjwa na kuwasaidia vile vile. Siku nzima wamekwenda na wakasaidia hata na zile bili ambazo mgonjwa anadaiwa. Wakati huo hakuna imamu aliyokwenda, hakuna kiongozi wa dini aliyokwenda kuwajulia hali. Kesho ni hivyo hivyo na kesho kutwa ni hivyo hivyo. Mgonjwa anaanza kuona kwamba hii ndiyo dini ya sawasawa. Kama dini yetu ni ya sawasawa, mbona hakuna shekhe aliyokuja hata mmoja? Hata wale maamuma wenzangu ambao tunaswali nao pamoja, mbona hakuna hata mmoja aliyekuja kuniangalia? Lakini hao jamaa wamekuja siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Watu wengi wameritadi kwa kupitia njia hii. Waislamu tumeacha kwenda kuangalia wagonjwa, na hata anaporuhusiwa hospitalini wanamuuliza nyumbani kwako ni wapi, wanachukua mawasiliano yake, watamfuata mpaka nyumbani kwake.
Watafika nyumbani watamkuta labda ana shida, wanatoa msaada. Mtu anaanza kulainika na kuona kama ni dini hii, ndiyo dini. Islamu wenzangu, mbona hawaji jamani? Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na tabia ya kuwatembelea wagonjwa na hata wale ambao si Waislamu, Mtume alikuwa akiwatembelea. Siku moja katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, Anas anasema kana ghulamun yahudiyu, kulikuwa na kijana wa Kiyahudi yakhdumu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, alikuwa anamhudumikia, anamtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni mtumishi wa Mtume. Famaridha, yule mtoto wa Kiyahudi akaja akaugua, akawa mgonjwa, akaenda nyumbani kwao. Akiwa nyumbani kwao, faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamwendea, yauduhu, akimtembelea. Faqa'ada inda ra'sihi, Mtume alipoingia nyumbani kwao na huyu kijana wa Kiyahudi alipoingia akakaa mbele ya kichwa chake, mbele ya kichwa cha huyu mgonjwa. Faqala lahu, la kwanza alilomwambia Mtume akamwambia yule kijana, aslim, bwana nakulingania slimu, ingia katika Uislamu, kuwa Muislamu. Fanadhara ila abihi, yule mtoto akamwangalia baba yake kana kwamba anaomba idhini kwa baba yake, na baba yake akalijua hilo, huyu mtoto anaomba idhini kuhusiana na hilo. Wa huwa indahu, na huyu baba yake alikuwepo hapo. Faqala, baba yake akasema, ati Abal Qasimi, mtii baba Kasimu, mtii Muhammadi. Yule mtoto alipoambiwa namna hiyo, fa aslama, akaslimu. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, akatoka Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa huwa yaqul, na hali yakuwa anasema, alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, namshukuru Allah ambaye amemuokoa kijana huyu na moto. Amesilimu na ameingia katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala kumjalia kijana huyu kuwa ni mwenye kuokoka na moto kwa kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwatembelea wagonjwa, wawe ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tena wale ambao si Waislamu, ukifika la kwanza mlingania ingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wanaogopa nini? Mbona wao wakifika kwa ugonjwa wetu wanawalingania waingie huko, lakini Waislamu waoga. Nani hapa aliwahi kumlingania mgonjwa wa Kinasara ameenda kumuona akaanza kumuita kwenye dini ya Uislamu? Nani amewahi kufanya swala hili? Kheri, nani amewahi kufanya? Hamna. Tunakuwa ni waoga. Kwa hiyo swala la kuangalia wagonjwa ni swala la msingi. Waislamu tuwe na tabia ya kwenda kuwaangalia wagonjwa na kuwatembelea wanapokuwa mahospitalini, hata wanapokuwa majumbani vile vile, tukawaangalie. Ahiba, waliliyadati almaridhi adabun, na katika kumtembelea mgonjwa kuna adabu. Hii ni ibada, hakuna ibada isiyokuwa na adabu. Na ibada hii ya kuwatembelea wagonjwa ina adabu zake. Adabu ya kwanza, ayanwiya almuslimu biha, anuie Muislamu kwa tendo hilo la kwenda kumtembelea Muislamu mwenzake, imtithala amri nabii sallallahu alayhi wasallam, kufuata na kutekeleza maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam amara biha, Mtume ameliamrisha jambo hilo. Kwa hiyo unapokwenda kumtembelea mgonjwa, weka nia na nuia na kusudia kutekeleza maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Adabu ya pili, ayanwiya al-ihsana ila akhihi, anuia kumfanyia wema ndugu yake, biiyadatihi, kwa kule kumtembelea kwake. Fa innal maridha, hakika mgonjwa, idha adahu akhuhu, anapotembelewa na ndugu yake katika imani, anapomwona Muislamu mwenzake amekuja kumtembelea, wajada fi dhalika rahatan adhima, anapata katika hilo raha kubwa. Wansharaha sadruhu, na kifua chake kinapanuka, kifua chake kinakuwa kina furaha kwamba bwana fulani leo amekuja kuniangalia, fulani amekuja kunitembelea, anafurahi.
Kama alikuwa na maumivu, yale maumivu yanapungua kutokana na kitendo chako cha kwenda kumtembelea Muislamu mwenzako. Tatu, miongoni mwa adabu za kumtembelea mgonjwa, ikhtiyaru alwaqti almunasibi, ni kuchagua wakati ambao ni munasibu, kuchagua wakati ambao unanasibiana, unafaa liziyarati almaridhi, kwa ajili ya kwenda kumtembelea mgonjwa. Sio usiku wa manane, wewe usiku umekatika, usingizi umekatika, sema kwa kuwa usingizi umekatika ngoja nikamgongea mgonjwa fulani nimsalimie. Hapana, huo sio wakati munasibu kwa ajili ya kwenda kumtembelea mgonjwa. Kwa hiyo unapokwenda kumtembelea mgonjwa, angalia muda wa kwenda kumtembelea mgonjwa. Nne, miongoni mwa adabu za kumtembelea mgonjwa ni taklilu waqti aljulusi inda almarid, ni kupunguza muda wa kukaa kwa mgonjwa. Usiende kwa mgonjwa ukakaa muda mrefu. Wakati mwingine mgonjwa anahitaji kupumzika, wewe umekaa tu, umekaa naye tu, anashindwa kupumzika. Wakati mwingine anakuwa na hali ambazo si za kawaida na hapendi watu wengine wamuone. Sasa kama utakaa siku nzima huko hapo kwa mgonjwa, hii si katika adabu za kumtembelea mgonjwa. Miongoni mwa adabu za kumtembelea mgonjwa ni kukaa muda mchache na mgonjwa. Japo hili maulama wanasema linatofautiana na mgonjwa na mgonjwa mwingine. Mgonjwa mwingine unapokwenda kumtembelea anatamani usiondoke. Wakati mwingine amekaa kuanzia asubuhi hajaona mtu kabisa. Kwa unapokwenda wewe anapata faraja, anapenda akae na wewe. Kwa hiyo lazima uangalie mazingira yakoje. Je, mgonjwa huyu anapenda mimi kuendelea kukaa hapa au hapendi mimi kuendelea kukaa hapa? Lakini ilivyokuwa ni suna ukae muda mchache kwa mgonjwa. Lakini miongoni mwa adabu za kumtembelea mgonjwa ni taklilul asila lilmarid, ni kupunguza maswali ya kumuuliza mgonjwa. Umemuuliza mgonjwa kunako na afya yake, anakwambia anaendelea vizuri. Unaanza kumuuliza vipi yule ng'ombe wako yule alikuwa ana mimba amezaa, sasa hivi una kuku wangapi? Vipi kule kuna siku moja sisi tunisikia kuna kiwanja, kile kiwanja chako umejenga. Yaani unamuuliza maswali mengi ambayo hayana hata maana. Punguza maswali ya kumuuliza mgonjwa baada ya kumjulia hali yake, basi inatosha, hamna haja ya kumuuliza maswali mengi. Wa minha, na miongoni mwa adabu za kumtembelea mgonjwa, annahu rubbama yakunu ala almaridhi ishkalatun fi taharatihi, huenda wakati mwingine mgonjwa ana maswali ya kuuliza kunako na namna ya kutawadha, kwamba ninapokuwa mgonjwa natawadha vipi. Na hili linahusu mashehe wawatembelee wagonjwa. Huenda mgonjwa anahitaji kuelimishwa jambo fulani. Unapofika nyumbani kwake utampa maelekezo kwamba unapokuwa mgonjwa udhu wako unakuwa hivi, au salatihi, au ana maswali ya kukuuliza kuhusiana na swala yake kwamba ninapokuwa mgonjwa na swali vipi, wama ashbaha dhalika, na yanayofanana na hayo. Wa minha, na miongoni mwa adabu za kumtembelea mgonjwa, an yatadhakkara al-insan ni'mat Allahi alayhi bil afiya, ni unapomtembelea mgonjwa ni kukumbuka mwanadamu neema ya afya aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal insana la ya'rifu qadra ni'mati Allahi alayhi, mara nyingi mwanadamu huwa hajui ukubwa wa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala alopewa na Allah, illa idha raa man ibtuliya bifaqdiha, isipokuwa atakapomuona mtu ambaye amepewa mtihani na Allah wa kuikosa neema hiyo. Kwa unapokwenda kumtembelea mgonjwa, miongoni mwa faida ambazo unazipata ni kwamba utakumbuka neema ambayo umepewa na Allah ya uzima, ya afya, utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kutokana na muda zitakuwa zimebaki haki kama tatu, na hizi itabidi tuziandalie muhadhara mwingine tuje tuzimalizie insha Allah.
Kwa muda huu tuache muda mchache kwa ajili ya maswali. Kama kuna maswali kutokana na muhadhara huu, basi watu watakuwa ni wenye kuuliza. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.